Serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara imeiagiza Tume ya Ushindani kufanya tathmini kwenye mikoa ya pembezoni ikiwemo mkoa wa Mwanza pamoja na Kagera ili kuona na kutambua sababu zilizopelekea kupanda kwa bei ya saruji licha ya uwepo wa changamoto ya nishati ya mafuta. Hayo yamesemwa na Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji akiwa mkoani Morogoro wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, ambapo amesema kuwa changamoto ya nishati ya mafuta isiwe kisingizio kwa kupandisha bei mbalimbali za bidhaa hapa nchini.
Naomba niwaelekeze Tume yetu ya Ushindani sasa iweze kupita kwenye maeneo yote na hasa mikoa yetu ya pembezoni, wapite na kuona bei ya saruji ikoje kwa sasa, kipi kinasababisha baadhi ya mikoa bei ya saruji kuwa juu zaidi kuliko mikoa mingine. Tunatambua changamoto ya upatikanaji wa nishati ya mafuta, petrol na diesel, lakini si kwa kiwango hicho kinachotajwa kwenye mikoa mingine. Na hapa specifically naomba niwaelekeze Tume ya Ushindani kwa nipate taarifa kamili ya bei ya saruji na yanayoendelea kwenye mkoa wa Kagera na mkoa wa Mwanza, ili tuweze kuelewa kama kuna watu wametuchezea katikati, turejeshe bei hiyo katika hali ya kawaida kwenye mikoa hii miwili ambayo nimeitaja. Tume yetu ya Ushindani, Wizara ya Viwanda na Biashara, inafanya kazi ya ufuatiliaji kwenye mabadiliko ya bei mbalimbali za bidhaa ambazo zipo ndani ya soko letu ili kuona kama kuna mienendo hadaifu ambayo inapelekea bei za bidhaa kutokuwa halisi. Kwa Tume yetu ya Ushindani inafanya kazi hiyo ili kuhakikisha mienendo hadaifu haipo na Watanzania waendelee kunufaika na bidhaa hizi, lakini kwa bei halisi kulingana na gharama ya uzalishaji.
Tume ya Ushindani iliyopo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara inaendelea kufanya kazi ya ufuatiliaji wa mabadiliko ya bidhaa mbalimbali kwenye masoko hapa nchini, lakini bado bei ya saruji imeendelea kupanda kama anavyoeleza Waziri Kijaji.
Bei ya saruji aina ya 32.5 kwa mwezi Septemba ni kati ya shilingi 14,833 na 23,125 kwa mfuko kwa kilo wa kilo 50. Bei ya juu ya saruji ya aina hii imeongezeka kwa asilimia 0.5 sawa na ongezeko la shilingi 125 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya juu ya saruji ya aina hiyo kwa mwezi Agosti ambayo ilikuwa ni shilingi 23,000 kwa mfuko wa kilo 50. Vile vile bei ya chini ya saruji ya aina hii ya 32.5 imepanda kwa asilimia 9.9 sawa na ongezeko la shilingi 1333 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya chini ya mwezi Agosti kwa mfuko huo huo. Mkoa wenye bei ya chini ya saruji ya aina ya 32.5 ni Lindi, wakati bei ya juu ipo katika mkoa wa Kagera. Aidha, uchambuzi wa wastani wa bei ya saruji ya aina hii ya 32.5 nchini unaonyesha kuwa bei ya saruji kwa mwezi huu Septemba umeshuka kwa asilimia 2.4 ukilinganisha na wastani wa bei hiyo kwa mwezi Agosti 2023. Kwa upande wa saruji aina ya 42.5, uchambuzi unaonyesha kuwa kwa mwezi Septemba mwaka 2023 bei ilikuwa kati ya shilingi 15,667 na shilingi 24,500 kwa mfuko wa kilo 50, huku bei ya juu ikiwa imeongezeka kwa asilimia 2.1 sawa na ongezeko la shilingi 500 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya juu ya saruji ya aina hii ambayo ilikuwa ni shilingi 24,000 kwa mfuko wa kilo 50. Vile vile bei ya chini ya saruji ya aina 42.5 imepanda kwa asilimia 6.9 pia Sawa na ongezeko la shilingi 1,067 kwa mfuko wa kilo 50 ikilinganishwa na bei ya juu ya mwezi Agosti 2023.
Kutoka hapa mkoani Morogoro, jina langu ni Musa Matiasi.